Hii kijana mumepitisha, si huyu Yusuf ni sawa? Basi yeye akuje pale kwa NEC ya chama, ile kikao kikuu ya chama, tukipanga maneno mambo ya Mount Kenya North imekuwa represented hapo. Ingine muende mupange vizuri. Kiti ya governor muende mupange vizuri, si ndio? Si mjua zile kura zinanihusu sana, siko karibu na mimi, mnajua siko hapo, na nikusema tu nitasema na itakuwa hivyo. Mwende muidentify ni nani, hiyo tu. Senator mkubaliane, women rep mkubaliane, mkuje mniambie Riggy G, viongozi ni hao, MP msikizane. Nimeona Thuranira tayari amesema ni yake. So hakuna muende pale because you are cosmopolitan. Mugawe hizi mupange vizuri, mkimaliza mniambie sasa Riggy G kuja, huyu ndio governor tunasukuma. Huyo mtu ya Kayole, wacha huyu arudi Kayole. Arudi Kayole. Arudi asirudi? Aende Kayole, si ndio? Si amehangaisha watu ya Isiolo? Amehangaisha watu ya Isiolo. Amehangaisha watu ya Isiolo. Ingine hii ya assembly mnalia speaker na nini, wacha kulia sasa. Si uchaguzi ni next year. Wacha tusota utii maneno. Sasa kwa sababu sasa uchaguzi umebaki muda mfupi. Sasa hii viti ya MCA yote mpange vizuri. Vizuri. Tukuwe na MCA ya DCP. Tutachagua gavana wetu, tutachagua speaker wetu. Kwa sababu sasa imebaki mwezi 11. Sasa hata tukilalamika wametoa speaker nini, tutafanya nini? Tungoa tujitayarishe uchaguzi. Solution ya hii maneno yote ni uchaguzi. Na ile mali yote imeibiwa ya Isiolo tutakuja kurudisha. Yes. Tukipata serikali tutarudisha. Kwani utaiba mali ya watu namna gani? How? Hii mashamba ya watu ya Isiolo how? Tutakuja kurudisha. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Finally nataka nikimbie nje kidogo Marekani, nikirudi munipangie safari ya Isiolo. Si ndio? Si mtapanga vizuri? Si vijana mtapanga? Si mtatulinda vizuri? Si wazee wako? Si wamama wako? Riggy G afike asifike? Isiolo na Marsabit, si ndio? Mimi siogopi. Juzi walikuwa wameniambia usikanyange Emurua Dikirr. Nilifika sikufika? Si huko ni Kenya? Hata Isiolo mimi nakuja. Marsabit mimi nakuja. Mimi ni Mkenya. Marsabit is in Kenya. Isiolo is in Kenya. Bora watu wamenikubali. That is what is important. Si sasa Kasongo anataka kutembea Isiolo watu wanakataa. Si huyu amekataliwa na wananchi? Kama wananchi hawajakataa wewe, kwa nini usitembee? So mimi nataka tutapeana siku mpange nikuje nitembee. Si ndio? Kuje mpange ni siku gani, kama ni Sunday niende kanisa hapo Catholic wapi, afternoon tufanye mkutano, ama kama ni siku ya kazi vile mtapanga. Kutoka hapo si barabara itengenezwa na Mwai Kibaki, niteremke mpaka Marsabit. Nauliza, ile mtu amepanulia nyinyi biashara ni nani? Ile ametengeneza rami? Mbona huyu Duale anajaribu kusema Ati nyinyi ati Wakikuyu ni adui yenu.